MCL Digital.
Asante Mheshimiwa Waziri. Mimi naitwa Lilian Tibuka. Ni head wa election desk, lakini pia ninashughulikia pull-out zote zinazohusiana na masuala ya siasa. Sasa swali langu kwako, labda nianze na swali dogo tu ambalo linahusiana na kwanza ni ubunge wako, lakini pia ni wizara yako. Tumebakiza kipindi kifupi sana ambacho serikali inakwenda sasa kuvunja baraza lake la mawaziri. Nadhani uchaguzi mkuu mwaka huu mwishoni. Sasa tulikuwa tunataka kutamani kufahamu ndani ya kipindi hiki kifupi ambacho kilichosalia, sijui unafikiri utaacha miujiza gani ambayo Watanzania wataweza kukumbuka ndani ya kipindi hiki kifupi, kwa sababu tunakumbuka kwamba ulikuwa mwenyekiti wa bunge wa vikao vya bunge kule bungeni, ulikuwa unaongoza wabunge karibia takriban 300 na kitu huko. Sasa umekwenda kwenye wizara ambayo ina watu wachache wanaokuzunguka lakini wengi wanaokutazama. Sasa sijui utaacha legacy gani?
Ni kweli tumebakisha muda mdogo sana. Uchaguzi mkuu wa taifa letu utakuwa ni mwaka huu, na wakati bunge likivunjwa, serikali bado inaendelea na kazi zake mpaka pale uchaguzi mkuu utapokuwa umekamilika. Kwa hiyo legacy gani unaacha? Kwanza unamwomba Mungu akuongoze, akuongoze na usimamie sheria na sera ambazo zimeachwa ziko kwenye eneo lako la kazi. Majukumu yetu mawili makubwa kwenye wizara nilokuwa nayo mimi ni moja ni la muungano na la pili ni la mazingira, na yote hayo yanakwenda pamoja. Muungano wetu uko imara sana, na hivi karibuni nilikuwa Zanzibar tarehe 14 kuonana kwenda kujitambulisha kwa rais wa Zanzibar na kumwambia uteuzi huu, na kiustaarabu na kimila ni lazima upige ripoti kwake kabla hujaanza kazi hizi. Kwa hiyo tumeteta for kama 1 hour mambo mengi ya muungano. Tulikuwa na kero 15 za muungano, na hizi kero 15 zote zimekwisha, imebaki sasa kero moja. Kero hii nayo inafanyiwa kazi na karibuni kero hii itakuwa imekwisha. Mkiniuliza kero gani sitawaambia na wala msende huko, isipokuwa niwahakikishie tu ni kero kidogo inakaribia kumalizika na pande zote mbili zitakuwa na win-win na furaha kwa kero hii imekwisha. Kwenye masuala ya mazingira tuna tatizo kubwa sana, na uchafuzi wa mazingira nchini mwetu hasa unafanywa na binadamu. Binadamu ndio waharibifu wakubwa sana wa mazingira. Kuna msemo unasemwa, wanyama wanaweza kuishi bila binadamu, lakini binadamu hawezi kuishi bila wanyama. Kwa hiyo viwanda vinachafua mazingira, na viwanda vinaingiza pesa serikalini, lakini vinaingiza pesa kwa wenye viwanda. Hakuna kitu kibaya ambacho kinachafua mazingira kama moshi wa carbon, na hasa ukiona sasa hivi mlima wetu wa Kilimanjaro unapata climate stress kutokana na uharibifu wa miti, kuchoma miti, kukata miti, na mengine wananchi wetu kutumia mkaa na kutumia miti kama bidhaa malighafi ya makaratasi kama nyinyi hapa mnapoandikia, na kutumia makaratasi ambayo yanatokana na miti. Kwa hiyo tunapenda kusema sasa, kuzungumza mkurugenzi mkuu, mko katika digital and that will be the right solution kupunguza matumizi ya makaratasi. Lakini kuna issue ya uchafuzi wa mazingira kwenye mito yetu, kilimo kufanywa bila utaratibu au bila mkakati maalum wa kitaalamu husababisha vyanzo vya maji navyo kuharibika kutokana na uchafuzi wa mazingira. Haya yote tunafanyia kazi. Lakini tumegundua vile kwenye ziwa Victoria kuna magugu maji, water weeds, ambazo kwanza tulikuwa tunaona kama ni curse au kama ni kitu kibaya au ni janga, lakini tumegundua sasa hivi majani yale yanaweza kutumika kwa nishati mbadala, Majani yale yanaweza kutumika kutengenezea karatasi, na hivi karibuni tutakwenda na wataalamu wetu, tutakwenda Mwanza kuanza kufanya utafiti. Tumeona wenzetu nchi jirani wameanza kutumia, wanatengeneza mifuko, wanatengeneza makaratasi kutokana na magugu haya. Sasa legacy gani nataka niache? Mambo mengi, muda mchache. Legacy nataka kuacha, kwanza kusimamia sheria za mazingira nchini mwetu, kanuni zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Lakini vizazi vyetu ni muhimu, vizazi vyetu vitukumbuke kwa miaka ya mbele, kwa kipindi hiki na sio kipindi changu hichi kifupi, kipindi chote wizara hii toka imeanzishwa imesimamia sana kusaidia kulinda mazingira. Napongeza mawaziri wote waliopita, napongeza makamu wa rais, napongeza marais wa awamu zote zilizopita kwa usimamizi wao wa kulinda mazingira katika taifa letu. Tuna timu nzuri sana ya wataalamu kwenye maeneo yote ambayo wako chini ya NEMC. NEMC wanafanya kazi vizuri sana nchini mwetu kushirikiana na mamlaka mbalimbali kuhakikisha mazingira ya nchi yetu yako salama. Sasa mimi nitasimamia sera, mimi nita echo yale nataka yafanyike kwa mujibu wa sheria na yale ambayo naona ni muhimu kwetu sisi. Lakini wananchi wote tuseme na sisi wenyewe tunaacha legacy gani kwa vizazi vyetu. Lisiwe swala mimi nasimamia mazingira, lakini wewe ukitoka ndo wa kwanza unachafua mazingira. Na mazingira si uchafu, mazingira sauti, lugha, makelele na mambo mengine ambayo yapo. Tunataka kunini kusaidia taifa letu. Tuwe na program kwa huyu atakayekuja kwa kipindi kijacho, tuhakikishe tunapunguza matumizi ya mkaa majumbani na vijijini kwa 50%. Na hii inawezekana. Inawezekana kabisa tukiweka masharti ya kucontrol, price control ya LPG gas ambayo inaingizwa nchini, ambayo sasa hivi haina price control na gesi inapanda kiholela. Sababu hata EWURA sasa hivi hawasimamii udhibiti wa bei ya gesi. Sasa tukianza na hatua ya kudhibiti uingizaji wa bei, uingizaji na kuweka control ya bei, itashusha gesi, kufanya kila mtu vijijini, kila mtu mijini kutumia gesi. Na hivi karibuni kuna Mtanzania amekuja na software mpya nzuri na amejipatia kipato kubwa sana zaidi ya dola milioni 25 kwa na pay meter ya mitungi ya gesi. Pay meter hizi zitasaidia mtu kutumia gesi kwa uangalifu kama anavyotumia umeme nyumbani. Zamani mtu akitoka nyumbani anawasha taa ovyo ovyo, akitoka luku zimeingia, watu wanakuwa na nidhamu ya kutumia umeme. Pay meter hizi za gesi zitasaidia sana kulinda mazingira yetu. Matumizi ya mkaa, tuna abuse matumizi ya mkaa. Na matumizi ya mkaa sio peke yake. Ukienda vijijini hawatumii mkaa, wanatumia kuni. Kuni hizi kwenye kupikia, studies zimeonyesha anayepika, anayepata secondary smoke ana athari ya kwa kama amevuta sigara 400 kwa saa moja unapokaa kwenye chakula kinachopikwa na kuni. Kwa hiyo tunataka sasa hii kampeni iwe endelevu, wananchi waweze kutumia gesi, wananchi watumie gesi affordable, gesi bei ya chini. Sasa LPG haipatikani Tanzania. LPG lazima iagiziwe kutoka nje. Sisi tuna LNG. Sasa kwenye LNG ziko control za EWURA, ziko control za bei. Kwenye LPG hatuna, sababu monopoly iliyokuwepo ya soko hili ni ya watu wachache. Tunataka tuanzishe zoezi, tuanzishe awareness ya wananchi wetu kutumia LPG na kuwafanya cartel au waingizaji wa gesi hii wasiconcentrate na jamii ndogo kwa bei kubwa, wa concentrate na jamii kubwa kwa bei ndogo. Ndio kitu sasa nataka tukiweke sokoni. Kwa hiyo hiyo ni moja legacy, sio yangu, yenu, yetu, kwa Watanzania wote, kuhakikisha taifa letu linakuwa salama, hasa kwenye masuala ya mazingira.
Kwenye jimbo lako la Ilala, toka umechaguliwa kuwa mbunge, ni kitu gani kikubwa ambacho umekifanya? Na tunaenda kwenye uchaguzi, utagombea tena?
Kitu gani nimefanya? Kwanza sisi, mimi natoka Chama cha Mapinduzi. Tunapochaguliwa, tunachaguliwa tuna sera ya Chama cha Mapinduzi.
Ni manifesto yetu ambayo ndio tunaingia nayo kwenye uchaguzi na ndio manifesto ambayo tuna inadi kwa wananchi kuambia pindi tutapopata ridhaa zenu za kuongoza nchi, manifesto yetu na sera zetu ni hizi. Kwa hiyo mwananchi hata yule ambaye hayuko kwenye Chama cha Mapinduzi, wengi wanakichagua Chama cha Mapinduzi sababu wanaridhia na wanafurahia kuona kuna sera ambazo ni sera za kusaidia uchumi, sera za kuleta amani, sera za kusimamia umoja na sera za kusimamia maendeleo la taifa letu. Na kama tunavyosema, maendeleo hayana vyama, maendeleo hayana dini. Swala nitagombea tena inshallah, panapo majaliwa, Mwenyezi Mungu akipa uzima na uhai. Sisi binadamu tunasema umri ni mali ya Mwenyezi Mungu.
Mheshimiwa Waziri, jambo jingine ni kwamba kirudi kwenye mazingira kidogo, kumekuwa na habari ya mto Msimbazi. Imezungumzwa kuwepo, alianza nao Mheshimiwa Tibaijuka, baadaye akaja Mheshimiwa Januari, kunaonekana kuna fedha zimetolewa kwa ajili ya kurekebisha ule mto ili angalau uweze kwenda katika utaratibu mzuri na kuwekewa miundombinu tofauti. Hili wewe kwa mtazamo wako unalitazamaje, ukizingatia hali ya Dar es Salaam hasa mvua zinaponyesha?
Kwanza swala la Msimbazi lazima mimi declare interest. Ni swala ambalo linanihusu, ni swala ambalo liko ndani ya jimbo langu na imekuwa ni kero ya miaka mingi sana. Pesa za kuboresha mto Msimbazi hazijatolewa. Pesa ziko kwenye mazungumzo ya kutolewa. Mazungumzo hayajakwisha kati ya serikali na wafadhili. Kuna pesa za dola milioni 100 ambazo zinatolewa na World Bank na kuna pesa zinatolewa na DFID, shirika la maendeleo la Uingereza ni dola milioni 20. Hazijatoka, zipo katika mazungumzo. Pale mazungumzo yatapokwisha, maridhiano yatapopatikana, mradi utaanza ku take off. Lakini mpaka mazungumzo yaishe, serikali ina vipaumbele vyake, serikali ina na wao wanakuwa na masharti yao. Huwezi tu kukopa alafu baadaye masharti mengine akawa kidogo haendi sambamba na sera za nchi. Kwa hiyo pesa ziko kwenye mazungumzo. Yakikamilika mazungumzo, mradi utaanza kazi. Na mradi huu umewekwa kwa maana zile dola milioni 20 za fidia, kuhakikisha wananchi wanakuwa relocated kwa kupewa fidia na kuondoka. Na mradi huu unaanza kuanzia unapoanzia mto Msimbazi, kilomita kama 30 kutoka mwanzo mpaka kuja bahari ya Hindi.
Mheshimiwa Waziri, hivi karibuni ulikuwa Zanzibar na mkawa na mazungumzo na Rais wa Zanzibar. Moja ya mambo mliyozungumza ni kumaliza kero ndogo ndogo za Muungano, na ulimwahidi kwamba utahakikisha unalishughulikia hilo. Hizi kero ndogo ndogo ni zipi hasa ambazo unaona mpaka wakati bunge linavunjwa utakuwa umezikamilisha?
Kama nilivyosema, kero zilikuwa 15 na katika kero hizo imebaki kero moja ambayo ndio inashughulikiwa sasa hivi. Mazungumzo yetu yalikuwa kwanza kuhakikisha kwa kila kiongozi anayekuja anahakikisha muungano wetu unadumu, ndio tunu ya taifa letu. Viongozi wetu wawili, Mheshimiwa hayati baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere na hayati na mzee wetu mzee Karume, waliridhia pamoja na wananchi kipindi kile tuungane, na moja ya kazi zetu kubwa ni kulinda muungano wetu, waliokuwepo madarakani na ambao hawako madarakani. Pale ambapo kuna kasoro zimesharekebishwa na imebaki kasoro moja. Yako matatizo ya kiutendaji, yako matatizo ya kibinadamu, uko udhaifu wa kiutendaji na uko udhaifu wa kibinadamu ambao saa ingine husababishia kuonekana kuna kero, kumbe ni utendaji. Saa ingine mtu anaamka vibaya nyumbani, hasira zake anazipeleka kwa wananchi pale anapowapokea. Juzi mimi nilikuwa Zanzibar, nilivyorudi nimerudi kwa njia ya kawaida na nikapita baggage room walipopita wananchi wa kawaida kutizama tu ni reception gani ambayo wananchi wanaipata na viongozi wa mamlaka ambao wako kudhibiti uingizaji na utoaji vitu bandarini. Mambo yamekwenda very smoothly, nimeona watendaji wako very friendly na wao wala hawakuniona wala hawakunitambua, kwa sababu labda wameniona ndio wakaleta mikwara ile ya kutaka kujifanya ni watu wazuri, lakini haikuwa kitu kama hicho. Inawezekana saa ingine mtu unakuja na mzigo mkubwa, lazima ukaguliwe.
Unakaguliwa si sababu kulipisha ushuru tu, lakini na usalama wa nchi, huko unakotoka na huko unakoingiza. Sasa hivi unaweza kumwona mtu kaingia bandarini, sio lazima awe Mzanzibari, awe anatoka Zanzibar, awe ni Mtanzania. Inawezekana sio Mtanzania, lakini anatumia fursa ya kujifanya Mtanzania ili aingize vitu ambavyo ni contraband au vitu ambavyo si salama kwa taifa letu. Kwa hiyo measures za control haziwezi kuachwa kulinda maslahi ya usalama wa taifa letu.
Subscribe MCL Digital.